Za sauti, hususani mpenzi wa kilinge hiki cha Simulizi Club, na huu ukiwa ni mwendelezo wa tamthilia yetu bora kabisa nzuri ya kusisimua yenye mafunzo ndani yake iitwayo Shilingi, na hii ikiwa ni sehemu ya 5. Kumbuka kuwa kuanzia mwanzo ulikuwa nami Simon Boniface Lihapihapi katika tamthilia hii inayoletwa kwenu kutoka katika kilinge cha Simulizi Club, kilinge kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na sasa kwa pamoja tuanze sehemu hii ya 5. Mkuu wa wilaya hakuwa na jingine la kufanya. Alimwacha Kindo na Nyangeta waende kumtazama mama ambaye tayari alikuwa amepatiwa tiba ya awali na daktari bingwa wa mkoa. Haya yalikuwa maajabu. Mama alikuwa anaweza kutabasamu vyema kabisa na mirija ilikuwa ikidondosha vimiminika kuelekea katika sindano iliyojikita katika mkono wake. Mama ni mzima kwa sasa na ataishi miaka mingi tu. Daktari yule mfupi mwenye mwili unaopambana usizae kitambi alizungumza. Kindo akaitazama nuru iliyokuwa inang'ara katika wajihi wa mama yake. Asante sana daktari. Nyangeta akamshukuru huku anajisogeza na kumgusa mama yake Kindo, yani mama mkwe. Wakiwa wanamtazama mama, daktari alijisogeza hatua kadhaa akachungulia huku na kule. Kiza. Mmemwacha wapi Matayo? Aliuliza kwa sauti ya chini. Matayo? Matayo ni nani? Kindo akahoji kwa mshangao. Mkuu wa wilaya yule niliongozana naye. Daktari akajibu. Amebaki kule chini ya mkuyu. Nyangeta akajibu. Daktari anavitua baadhi ya vifaa vyake kisha anaanza kuzungumza. Sikia Kindo, na kuomba uniamini na uniamini kweli. Daktari akaanza kuzungumza, anaidhibiti sauti yake isipae mbali, anajikohoza kidogo. Kindo anamtazama huku akiwa ameweka umakini. Anaamini daktari anahitaji kuzungumza juu ya afya ya mama yake. Tunaweza kuzungumza tukiwa wawili? Daktari akauliza huku akiwa anaifinyafinya mikono yake. Mke wangu anayejua kila kitu kuhusu mama. Sema lolote mbele yake bila tatizo. Yaani huenda anamjua kuliko mimi. Sio kuhusu mama. Nyangeta, nenda ukamtazame mtoto. Kuna mbu huko, kamwangalie. Kindo akamtoa mke wake nje. Bila kupoteza muda, daktari akamkaribia Kindo baada ya Nyangeta kuachia nafasi. Sikiliza mdogo wangu, katika maisha yako yote, kama mtu hajawahi kukueleza bayana, basi sasa nisikilize mimi. Nakusihi usije ukakaa ukawasikiliza na kuwaamini wanasiasa. Akaweka kituo, akamshika bega, kisha akaendelea. Matayo kama hajaongea na wewe, tayari tumezungumza. Kindo akadakia. Sikia, usije ukaamini hayo anayokueleza. Huyo ni mwanasiasa. Wamekuwa waongo kiasi kwamba uongo umekuwa mojawapo ya maisha yao. Katika masuala aliyokueleza, basi 90% ni uongo, hayatekelezeki. Akatulia, akamsogelea karibu zaidi. Sasa akawa anamtisha Kindo kwa jinsi alivyokuwa na hema juu juu. Daktari alikuwa katika mchanganyiko mkubwa wa hofu na haraka. Unaweza kujiuliza ni kwa nini unatakiwa kuniamini mimi? Sawa, ipo hivi. Mimi ninaachwa na wagonjwa mahututi katika chumba ambacho ni mimi ninayeweza kuwa na maamuzi ya mgonjwa aishi ama uwe mwisho wa maisha yake. Tazama, nimeachwa na mama yako katika kichumba nikiwa peke yangu. Sindano moja tu ingetosha kuleta msiba katika familia yako, na hata hiyo sarafu yako ya ajabu isingeona maana tena, si ndio? Akamuuliza. Kindo akakubali kwa kutikisa kichwa, bado haelewi nini nia ya tabibu yule. Sisi tumefunzwa tukafunzika, Daktari ni mtu mwaminifu, akisema moja anamaanisha moja. Achana na wanasiasa, akisema moja atasema alimaanisha mbili, na atajitetea huko anachekacheka tu. Huo uzushi wao wanauita propaganda. Akatulia, anajaribu kupambana na hofu yake, lakini ule mwili hauwezi kuficha namna yake ya kupumua. Unamaanisha nini kwa haya yote daktari? Sarafu yako ni yako, una haki ya kuifanyia jambo lolote. Hata ukiamua kuitosa baharini hakuna atakaye kulaumu, ili mradi ulifanya hayo bila shinikizo lolote. Lakini akitokea mtu akakuraghai na mwisho ukampatia ile sarafu akatoweka, hakika itakuumiza kwa kipindi kirefu mno cha maisha yako. Mimi nimeamua kusimama na wewe. Sikujui nawe haunijui, lakini kuniachia nirejeshe afya ya mama yetu, naomba iwe namna ya kujuana kwetu. Kwa namna yoyote ile, usimruhusu mkuu wa wilaya akaondoka na sarafu yako. Mimi nitarejea hapa kijijini baada ya siku kadhaa, nitakuelekeza nini cha kufanya. Ondoka sasa na usimweleze mtu yeyote juu ya mazungumzo haya. Daktari akatua. Kindo akatoweka na kuelekea alipokuwa mke wake. Akamkuta yu pamoja na mdogo wake wa kike. Hajui amekuja wakati gani, na haikuwahi kuwa kawaida kwa binti yule kuonekana mara kwa mara katika nyumba ile. Shikamoo shemeji. Binti yule akamsalimia Kindo huku anatanguliza goti lake moja chini. Ajabu. Hii inakuwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka 3 kupokea salamu ya uzito ule kutoka kwa binti yule. Binti kisirani asiyekuwa na nidhamu, asiyeishiwa kumlaumu dada yake kila uchwao kuwa amejichanganya kukubali kuwa mke wa Kindo. Sio ndoto, huyo hapa amepiga goti chini kisha amesema shikamoo. Kindo hana iana wala haifadhi makandokando katika moyo wake, anampokea. Maraba, mbona usiku? Kuna tatizo nyumbani? Akamtunuku swali la ghafla, swali ambalo asingeweza kuliuliza katika siku za nyuma, maana mtoto yule ambaye ndio kwanza ana mwaka mmoja tangu aanze vita ya kukaribiana na damu za ajabu ajabu zinazofanya ugeni kila mwezi mwilini mwake, asingalichelewa kumuuliza. Kama lipo tatizo unaweza kulitatua au unauliza tu kupanua ukubwa wa domo lako? Leo ni mpole kupindukia. Nimeshaongea na dada, atakueleza kila kitu. Sasa dada, mimi narejea nyumbani, ishakuwa usiku. Usiku mwema shemeji. Akaaga huko anawapa mgongo. Huyo akatoweka. Vipi? Kwema? Kindo akaoji huko anaketi vyema. Wamebaki wawili. Kwema, sijui huko ulipokuwa wewe. Nyangeta akamuuliza. Ni kwema pia. Dokta ana jambo. Kindo akalipuuza swala la daktari kumsia simweleze mtu yeyote kuhusu mazungumzo yale. Nyangeta hakuwa mtu yeyote kwake, alikuwa zaidi ya mtu, alikuwa zaidi ya ndugu wa damu. Akamsimulia kwa hatua kila ambacho alikikumbuka kuambiwa na daktari. Walikuwa wapi kututembelea katika kijiji chetu na kutoa semina hizo? Mara ya mwisho sijui mwaka gani huo walipotuletea mavyandarua vyao, wakatufundisha huko wanatufokea. Leo hii wema wao upo wapi Baba Moracha? Wema uko wapi? Nyangeta akajenga hoja juu ya madaktari. Kwa hiyo tufanye nini? Maana kwa namna yoyote lazima hii shilingi iuzwe, na hapo ndio maisha yetu yatabadilika. Tukiendelea kuishi nayo humu ndani itaanza kuwa mzigo unaohatarisha maisha yetu. Kindo akajenga hoja. Mama anakuita nyumbani. Nyangeta akamweleza Kindo. Mada kuhusu daktari ikaishia hapo. Mama yako ananiita usiku huu? Akatahamaki. Nami niliuliza mara mbili mbili hadi tatu. Ndiyo, anahitaji uende usiku huu. Nyangeta akajibu. Sawa. Sikiliza mke wangu. Sitatembea na hii sarafu. Naomba uibane katika pindo la nguo yako. Sitamweleza mtu na wewe asilani usimweleze mtu. Mwisho wa maelezo yale, tayari shilingi ya ajabu ilikuwa katika himaya ya Nyangeta, imebanwa katika pindo la nguo. Kindo hana nguo za maana, Aliyoivaa siku tatu mfululizo ni bora kuishindia. Kindo yeye hana nguo za maana. Aliyoivaa siku tatu mfululizo ni bora kuishinda ile ambayo ana mwezi mzima hajaitia mwilini. Nguo imejikunja kunja, mfanoe ilitafunwa na ng'ombe mwenye njaa, alipogundua haina ladha akaitapika. Hayo ndo mararu mararu yanayomstiri Kindo. Nikiuza hiyo shilingi lazima niwe na nguo maalum ya kuendea ukweni, akajisemea wakati akiatia malapa yake miguuni. Nguo ambazo ukiingia ukweni wazazi hawajutii uelekeo aliochagua binti yao. Nitanunua na viatu ambavyo ukifika mlangoni wako wanakuambia usivue viatu baba, usivue viatu. Akaondoka katika kile chumba akatoka nje. Wanakijiji waliogoma kulala wakampokea Kindo kwa macho ya hofu. Wanatamani awasemeshe lolote lile na wao wamjibu, atambue unyenyekevu wao ili basi asiwasahau katika lolote la kuwaneemesha. Kindo hana la kuwasemesha, wanabaki kumtetemekea. Waliojilaza katika vipande vya kanga na ngozi za ng'ombe na mbuzi wakaketi kwa nidhamu, kana kwamba mtu kariba ya Kindo kuwa amesimama anawatazama nanyi mmelala ni kosa linaloweza kutajwa kama jinai katika mahakama. Wakaamshana, wanatetemeka. Kindo yeye hana hili hana lile, anawaza juu ya wito wa ghafla ukweni. Anapiga hatua kadhaa, anawapita wanakijiji wanaosubiri kusemeshwa. Anashindwa waulizeje habari za usiku ama anawapita. Mara anasikia anaitwa, anageuka. Watu wawili wanamfuata nyuma. Anasimama, hazikumbuki sura zao. Wapi tena usiku huu mheshimiwa? Mheshimiwa? Kindo anashtuka. Wewe ni nani haswa mpaka unaniita mheshimiwa? Akahoji akiwa amesimama imara. Haikuwa kawaida kabisa mtu kuweza kumuuliza mwanakijiji anaelekea wapi bila kujalisha muda. Ulongoni unatoka muda unaotaka kwenda mahali unapopataka wakati wowote. Nimepewa agizo na mkuu wa wilaya nitazame usalama wako utokapo nje ya himaya yako. Yule bwana akajieleza kwa utulivu na heshima kubwa. Alikuwa ni mlinzi wa mkuu wa wilaya. Ebo, amekuagiza unizuie nisitoke nyumbani kwangu? Akaboresha maelezo ili aweze kueleweshwa. Hapana, ila nikutazame tu, akajibu bado anayo hofu. Aha, unitazame si ndio? Haya, umenitazama tayari, ninaenda ninapoenda, akajibu kwa jazba. Kisha akaanza kuondoka. Mlinzi yule akabaki kumtazama jinsi anavyoondoka upesi upesi. Wanakijiji waliosikia mazungumzo yale wakatambua kuwa sauti ya Kindo imeanza kubadilika. Tayari alikuwa anaanza kuzungumza sauti yenye mamlaka. Kindo anawafokea watu kutoka mjini, ama tajiri haogopi mtu. Oho, hata kabla shilingi haijauzwa Kindo anatazamika kama bilionea. Vipi itafanikiwa kuuzwa? Na upi wito wa ukweni? Sisi yetu ni masikio pamoja na subra. Tukutane tena katika sehemu ijayo ya tamthilia hii ya kusisimua na inayoelimisha. Ni madini kutoka Kilinge cha Simulizi Club. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo Simulizi Club, yani CLUB. Na unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa simu namba 0743 217 523 ama 0655 72 73 25. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Lihapihapi. Asante.